Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa NADUA TV, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia elimu mbalimbali za tiba. Mimi wako Mwalimu Libuka, mtunzi wa vitabu mbalimbali vya tiba na vitabu vingine kama vya ndoa, vya hadithi na vitabu vya notes kwa shule za sekondari na shule za msingi. Lakini vile vile ni msimamizi wa magrupu mbalimbali ya tiba kwa WhatsApp. Utatuma neno niunge kupitia namba 0655955594 ili wewe na wewe uweze kuungwa na wenzio uweze kupata elimu mbalimbali. Leo nimekusogezea talasimu hii yenye mapenzi mazito, yenye kufunga mke. Talasimu hii inafunga mtu asizini. Talasimu hii inamfanya mwanamke wako au mpenzi wako au mumeo akutii na asikuasi kwa jambo lolote. Vile vile atakusikiliza na atakupenda hata kama alikuwa na chochote katika mali, katika nini, atakushirikisha na wewe utafahamu kujua. Lakini talasimu hii ni waasi ndugu zangu wote, msiipende, msiitumie tena, usiitumie kwa mke ama mume wa mtu, kwa sababu hii utapoifanya huyo mtu hataweza kujizuia kwa mapenzi yake, atakupenda. Lakini maandalizi ya talasimu hii, kwanza unatakiwa upate damu ya kuku mweupe, ndio utaandika hiyo talasimu. Utaandika kwa damu ya kuku mweupe wakati wa dhuhurati. Inapendeza uandike siku ya Ijumaa asubuhi sana, ama uandike usiku, usiku sana. Lakini utaandika, pendelea sana kuandika siku ya Ijumaa ama wakati wote wa dhuhurati. Utaandika kwa damu ya kuku mweupe, kisha baada ya kuandika utailoweka katika maji ya marashirozi. Yani utaenda kununua marashirozi, utailoweka mule, kisha utaweka na asali kidogo pamoja na punje 7 za sukari mawe pamoja na majani, utafikicha kidogo majani ya lufyambo. Ukimaliza utachokifanya hapo sasa wewe ni kutia nia kwamba unakusudia kama mpenzi wako akupende, asizini, unamfunga asikusaliti. Kama itaka kukuacha basi asiweze kukuacha. Biiznillahu taala, vile unavyonuiza hivyo hivyo ndio utapokuwa. Kwa hiyo usifanye kwa mtu ambaye huna uhakika ama humpendi kwa dhati, kama unahitaji kuishi naye milele kwa milele. Hii inapendeza sana kuwafunga kwa wale watu ambao ni wasaliti katika ndoa, wasaliti katika wanawake ambao wana wachafu na watu wengine, inshallah taala. Lakini nakokoteza kama mtu anapendelea sana kufanya wanaume, kwa sababu wanawake mwanaume anaruhusiwa kuoa mwanamke mwingine, lakini hii unapoifanya basi ujue huyo mtu hataweza tena kufanya jambo lolote katika kinyume na huyo mtu ambaye unamfanyia. Baada ya matumizi ya baada ya manuizi yako utaweka utapaka katika dhakari kwa mwanaume, alafu kisha utajamiana naye yule mwenza wako. Mwanamke vivyo atapaka katika sehemu zake za siri, utajamiana naye yule mwenza wake. Biiznillah taala atakutwihi na atakupenda miaka na miaka mpaka katika uhai wake. Na hii inaongeza ladha kubwa sana katika tendo la ndoa. Na hii itamfanya mpenzi wako akutihi na akupe chochote katika alichokuwa nacho. Biiznillah taala. Mimi ni wako Mwalimu Libuka. Kama mara yako ya kwanza kutazama TV yako ipendwa, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment hii TV yenye maajabu na yenye itakufundisha elimu kubwa na elimu mbalimbali. Vitabu vyangu mbalimbali usisahau, kuna Masjidi Mtoro kwa wale kwa Dar es Salaam, lakini wapo nje ya nchi tutawasiliana kwa hizo namba, tutaweza jinsi gani ya kuwatumia kwa njia ya PDF na njia yoyote ambayo itawezekana ili hadi waweze kupata. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuwa na pete, kuwa na vitabu vyangu, basi tuwasiliane kwa namba hizo ambazo zilizotaja 0655955594 waweze kupata pete sahihi kwa maajabu mbalimbali. Ninazo pete za tiba, ninazo pete za mvuto, ninazo pete za bahati, na pete za kinga na pete zingine ambazo kupitia nyota zako nitakuelekeza uweze kupata kilichokuwa sahihi pasina shaka yoyote. Kama mara yako ya kwanza, basi nakusihi usisahau tena kusubscribe, ndo madha ya alama nyekundu ambayo imeandikwa maneno subscribe, kushare masomo haya na kulike na comment. Masomo bado ni mengi ambayo tutawafundisha kila siku na watu bado tunaendelea kuangalia, lakini hatu subscribe. Subscribe mpenzi mtazamaji uweze kupata masomo yangu tofauti tofauti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.